Leo ni Juni 21, 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti leo. Jina langu naitwa Billy Daima na hii ni Mandai Online TV. Bila kupoteza wakati, nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Mpina aichokonoa upya serikali, bei ya mbolea na bwawa la umeme. Aliambia bunge kuna harufu ya upigaji na ataka tume ya uchunguzi. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inasema Loliondo tena, Ole Sendeka asema sheria inakataza uchukuaji eneo la Wamasai, na spika ambana kuhusu vifungu na achemka. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo, ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari nyingine inasema mgambo na ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo, ukurasa wa 3. Habari hiyo utaisoma kwa undani zaidi. Lakini nyani ampokonya mama mtoto wake na wamuua. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 5. Ukinunua nakala yako utaisoma kwa kina. Lakini Sabaya aeleza anavyoteseka jela, atoa ombi. Ni ombi gani? Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo. Wastaafu nao wataka katiba ianze ilipoishia. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi habari hiyo imeandikwa. Lakini pia ipo habari inasema Samia aungwa mkono viwango vya elimu. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Naam, nikiliacha gazeti la Mwananchi nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe leo limeandikwa mbunge aliamsha bungeni, amtaka spika kuunda tume huru kuchunguza miradi ya. Ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema mtendaji matatani tuhuma kusababisha mauaji ya mtoto. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia serikali yapingwa mikopo 10% Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa, ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili. Lakini mahakama yatoa siku 14 upelelezi kesi ya Sabaya. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Mwinyi ahakikisha wadau wa mazingira rafiki. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaisoma kwa kina. Lakini Ufaransa ya mwaga mabilioni mradi wa maji. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandikwa Mpina ashusha nondo bungeni, ashauri iundwe tume kuchunguza ucheleweshaji ujenzi mradi bwawa la Nyerere, ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na mbolea. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa kina. Lakini serikali yataka uchunguzi upotevu watoto wadogo. Ukurasa wa 4 habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa kina zaidi. Kesi ya Sabaya yapigwa kalenda. Katika gazeti hili ukurasa ni ule wa 4 habari hiyo nayo imeandikwa. Ujumbe watu 30 kutoka Hamburg kuwasili Dar. Ukurasa wa 4 habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa kina zaidi. Habari picha ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mulamula alipopokea nakala ya hati ya utambulisho kutoka kwa balozi mteule wa Japani nchini Miswang Yasushi jana. Unaona pa picha ya pamoja ambao wamepiga waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa mambo ya Afrika Mashariki pamoja na balozi wa wa Japani ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Nikiliacha gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa wabunge waja juu sakata la Loliondo, wawatuhumu baadhi kutumia vibaya kwa maslahi ya taasisi au watu binafsi. Waiunga mkono serikali, wasisitiza iendelee na msimamo wake kwa maslahi ya umma. Lakini naibu waziri asema hakuna kijiji kitakachoguswa katika kupitisha hifadhi mapori ya akiba. Katika gazeti hili ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini wanaotumia vivuko watolewa hofu nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yapongezwa kukodisha visiwa. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini kampuni 76 kushiriki Sabasaba. Katika gazeti hili habari hiyo utaisoma kurasa ule wa 4. Sekta ya afya kuchunguzwa. Sekta ya afya kuchangiwa shilingi milioni 98. Lakini Ufaransa ya muunga mkono Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nimalize kusoma kurasa za magazeti leo kwa kulisoma gazeti la Tanzania Daima, lenyewe limeandikwa mashirika manne mzigo haya hapa ni bilioni 24, bilioni 1.47, bilioni 1.98 na bilioni 12.3 ni mashirika haya hapa. Unataka kuyafahamu ni mzigo kiasi gani? Ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini muuguzi kortini kwa kilo 174 za heroni. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia imeandikwa mradi wa bomba la mafuta kizungumkuti, ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili. Katibu wa bunge aipaka mafuta TLS. Zaidi ya watoto 100,000 kurejeshwa shuleni. Lakini mbivu mbichi akina Mdee ni kesho, ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Juni 21, 2022.